Hussein Makubi Mwananyanzara ndo mfadhili wa timu ya Yanga Sport, ambaye mimi ni mwana Yanga, lakini nilikuwa nafadhili kwa timu zote Simba na Yanga, na wamewahi kunila milioni 3,500,000 kwenye goli 7, lakini walibweteka nazo wakashindwa kuendelea kutafuna, kabidi waiachie Yanga mpaka sasa hivi. Hata mechi ya juzi nadaiwa milioni 1. Kwa hiyo niko hapa mimi kwa ajili ya kuipongeza Yanga kwa kazi nzuri inayofanya na inayoendelea kuheshimisha nchi. Sasa hivi hata mshabiki wa Yanga anatakiwa wa Simba anatakiwa aishabikie Yanga kwa sababu sasa hivi haiwakilishi tena Yanga, inawakilisha nchi. Ndio maana mpaka mama amefika sehemu ameongeza dau, ametoa ndege na kwenda Warabuni. Kwa hiyo hata mimi najipongeza kwa sababu na mimi ni mmoja wapo tuliochangia kuwapa hamasa wachezaji. Tangia ligi imeanza kila goli 500,000, mama milioni 5. Lakini na mimi sasa nabadilisha kama mama alivyobadilisha jana, kila goli milioni 1. So mama amebadilisha jana milioni 20. Kulingana na ubavu wangu mimi nitabadilisha ni milioni moja moja. Kwa hiyo hata wapige goli 10 hazitakuwa na shida mimi kuzitoa. Nafasi tulionayo Mwarabu anatakiwa azoee tu kwamba atakuwa ni namba 2, sisi tunachukua kombe. Hatubahatishi sasa hivi kwa sababu vijana tulionao wako makini na wana nguvu za kutosha sasa hivi. Kombe tunalibeba. Yaani katika vijana kwanza wanapofikia kwamba kwenye ushindi wanakuwa na morali nzuri sana. Hata watu ambao tunaweza angalau mdogo mdogo tungejikuwa zaidi hata ya mimi tukaongezeka, tungeongeza zaidi morali, lakini pamoja na kwamba sio lazima mtu atoe katika kila goli, lakini vijana wana hamasa nzuri. Hata sasa hivi tu zile goli 2 walizotoka nazo kule wanakuja wanapata milioni 20, zinawapa yani morali ya kuongeza kwamba kumbe tukienda kama alivyoahidi mama sasa hivi akipiga goli 5 unarudi na milioni 100, na milioni hizo ni milioni 105. Kwa hiyo zile zinawapa hamasa sana, vijana wanapata nguvu. Mtu yote tu kwenye swala la hela anakuwa na nguvu za kuifuatilia na kuifukuzia vizuri. Lakini katika maombi yetu sasa hivi ni kwenda kwenye kombe, kubeba kombe. Wana Simba wanatakiwa waige sasa hata usajili, kwa sababu sisi tukiwa tulivyokuwa tunasajili wao wakawa wanasajili wazee, sisi tunasajili vijana. Kwa hiyo waanze kusajili vijana ambao wataweza hata kubeba nchi na wao hata kombe lijalo. Lakini sasa kama unasajili mzee unamlazimisha mazoezi, utamuua tu. Kwa hiyo wanasajili vijana. Sisi tuna jopo ambao kila namba ina wachezaji watatu. Kwa hiyo yani ukitoa huyu ni sawa hujatoa. Kwa hiyo nao waige tu kama Simba, lakini washabiki wa Simba tunaomba tarehe 28 wajae uwanjani kuishangilia Yanga kwa sababu inawakilisha nchi sasa hivi.
Yanga kwa kweli 2023 wamefanya kazi kubwa sana. Mimi ni shabiki mkubwa kabisa wa Simba Sport Club, lakini kwa hili da Yanga Africa ninawapongeza kwa hatua waliofikia kuingia fainali. Kwa kweli pongezi zangu ziwaendee wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga, lakini na kila sababu ya kuomba timu ya Simba Sport Club tuige wachezaji wa da Yanga Africa na klabu ya Yanga Africa. Walisajili wachezaji wazuri. Hivyo sisi wana Simba Sport Club niwaombe viongozi wetu tutafute wachezaji, wapo wachezaji wengi, wasajili wachezaji wa kutosha. Simba ina hela, ni kwa nini tusajili wachezaji wa kiwango cha chini? Niwaombe tusajili mwaka huu wachezaji wa kutosha, na hivi karibuni tunaenda kwenye Super Cup. Niwaombe basi wa viongozi wa Simba Sport Club msajili wachezaji. Niwashukuru sana viongozi wote na wananchi wengine ambao wamejitokeza kusapoti michezo Tanzania. Hususan naomba nimpongeze kabisa rafiki yangu mpendwa wangu Hussein Mwananyanzara. Baada ya kumwona Mheshimiwa Rais ametoa milioni 5 akajitokeza akasema mimi ninatoa 500,000 kila goli. Hata siku ile Simba Sport Club ilipopiga goli 7 aliamua kutoa milioni 3 na 500,000. Na hizi yeye ni mwana Yanga, lakini na hizi kama alizitoa maumivu anayo, lakini sasa alizitoa. Kwa mfano Simba alienda akafanya vizuri sana. Ikafika mahala wachezaji akaamua kuwauza.
Tusipende kupokea fedha, tukae na wachezaji tunaowachukua na tunaowasajili, tuzungumze nao kwa pamoja. Wachezaji hawa wakae wawe wa kudumu, na ikiwezekana tunaongeza, tuige timu za wenzetu kule Ulaya. Mchezaji anakaa timu moja zaidi ya miaka 7. Ukimwangalia Ronaldo, wamekaa zaidi ya miaka 7 kwenye timu moja. Kwa hiyo tupende kusema kwamba hata wachezaji, hata Yanga wachezaji alionao hawa awashikilie, asipende kusubiri kuanza kusubiri tena madau kwamba anakuja Mayele anachukuliwa kwa B3 ngapi. Waache hiyo tamaa. Tuendelee kuwathamini wachezaji hawa na kuwaongezea nguvu na kuwasupport na kuwasaidia. Na mimi nawapongeza Simba. Aishi Manula ameumia, wamempeleka Afrika Kusini. Nawapongeza kwa hilo. Unamjali mchezaji, kwa hiyo niombe tuwe na moyo wa kuwajali wachezaji ili soka la Tanzania liweze kuwa kiwango cha juu. Mheshimiwa Rais ameamua na ana mapenzi mema. Kila Mtanzania anaona, na hivi sasa hivi ametoa ndege kupeleka mashabiki watakapokwenda Yanga kucheza. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wa Tanzania tuungane na wachezaji, tuungane na Mheshimiwa Rais. Taifa letu, taifa hili la kwetu. Siku moja timu za Tanzania zicheze kombe la dunia.